Matumaini yangu u mzima mpenzi mtazamaji wa NEC TV na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika magazeti mbalimbali tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na kusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa juu habari kuu inasema wakuu wa mikoa wanne maji shingoni, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema NEC atupilia mbali pingamizi la Chadema Buyungu, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa tatu. Habari nyingine ikisema mashine za EFDs kutengenezwa nchini. Pia kuna habari ikisema Mkapa ahimiza Tanzania kuchapa kazi kwa bidii, na habari nyingine ikisema 43 CCM wajitosa kumrithi Maji Marefu Korogwe, ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 27 gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Uhuru habari kuu inasema Mkapa abainisha jinsi ya kufikia Tanzania viwanda, asema ifikapo 2020 ajira viwandani kufikia asilimia 40, asisitiza umuhimu wa kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii. Pia kuna habari nyingine ikisema Dr. Bashiru ahimiza ushirikiano kwa viongozi, ataja mikoa isiyotekeleza ilani ya CCM, na kuna habari hapa ikizungumza kuwa NEC yatupa malalamiko ya Chadema. Kwa ufupi habari hii inasema mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Athman Kihamia amesema msimamizi wa uchaguzi jimbo la Buyungu ataendelea kutekeleza majukumu yake. Chama cha Chadema kiliwasilisha malalamiko ya kumkataa msimamizi huyo, lakini NEC imeweka wazi kwamba utaratibu wa kisheria haukufuata. Habari hii inapatikana kwa kina zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandika katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Rai ukurasa wa juu habari kuu inasema mawaziri zaidi kutumbuliwa, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Rai. Pia habari nyingine ikisema pigo jingine Chadema, Mbowe sasa aja na mkakati mpya, nao ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Rai. Na habari nyingine ikisema Kigwangalla mpiganaji asiyechoka. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Rai. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa juu habari kuu inasema Mkapa asononeka, ni habari inayoandikwa kina katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisema Vatican alifungia shirika la watawa, na habari nyingine ikisema mkandarasi amchefua waziri agoma kuzindua umeme, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na habari nyingine ikisema Zitto azuia kuhutubia Tarime, polisi watawanya mkutano kwa mabomu, RPC aeleza sababu, 22 wakamatwa wakiwemo mbunge Esther Matiko na mwandishi wa habari. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4. Na kuna habari picha hapa ikionyesha Rais mstaafu Benjamin Mkapa akipata maelezo ya kilimo shadidi cha zao la mpunga kwa mtaalamu wa mazao kutoka Wizara ya Kilimo Dr. Kisa Kaijigiri wakati alipokwenda kufunga maonesho ya Nane Nane kwa niaba ya Rais John Magufuli mkoani Simiyu jana. Kulia ni mkewe Anna Mkapa. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa juu habari kuu yasema Waziri Lugola awageukia trafiki waonevu. Ni askari wa usalama barabarani traffic wanaowabambikia. Ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema NEC yajibu hoja za Chadema, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ikisema wataka kutungwa sheria kuwadhibiti wanasiasa wanaohama vyama. Ni gazeti la Nipashe likiwa na muonekano huu kwa siku hii ya leo. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele habari kuu yasema Mangula atoa neno wana CCM kumkataa aliyeitosa Chadema, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 4. Pia habari nyingine ikisema tangazo la NEC lahitimisha udiwani wa Manji. Ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ikisema waziri kukutana na maofisa wake kujadili sakata la ving'amuzi. Ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji likiwa na habari mbalimbali kama unavyoziona hapa mbele. Katika gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele habari kuu yasema watendaji wa umma matatizoni katika mradi wa NIDA. Na habari nyingine ikisema ni utafiti wabainisha kuwa asilimia 55 ya nyumba za Dar es Salaam hupangishwa. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian ukurasa wa juu habari kuu yasema Benki ya Kilimo nchini kuanzisha mradi kwa ajili ya kukuza Kiwanda cha Mawese, na habari nyingine ikisema Rais Kabila kutogombea katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Desemba nchini DRC Congo. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Katika gazeti la Daily News habari kuu yasema rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa atoa ufumbuzi wa mwisho kutatua mgogoro wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji nchini. Na habari nyingine ikisema wahandisi waeleza upungufu wa wataalamu wa fani hiyo katika ngazi ya chini. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha magazetini leo, na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika upande wa sekta ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Day yamalizika kwa sare. Pia habari nyingine ikisema Kichuya Okwi Ndemla wafunika, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine ikisema Vimani atoa somo la ziara yake, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Day inogile, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 31. Pia habari nyingine ikisema Chilunda asifiwa Hispania, na habari nyingine ikisema Yanga yajipanga namna hii CAF, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 31. Na hapa kwenye ukurasa wa michezo kuna habari picha ikimuonesha mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kushoto akimtoka beki wa timu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana Ageiman Babu uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana wakati wa mechi ya kirafiki ya tamasha la Simba Day. Timu hizo zilitoka sare ya 1-1. Katika gazeti la Rai Sport ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Amunike apewe muda Taifa Stars. Ni habari inayopatikana kwa kina zaidi katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Rai. Na habari nyingine ikisema Qatar na madai ya kucheza rafu wenyeji kombe la dunia mwaka 2022. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba Day ya historia na Asha iweka sokoni nyumba yake, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 21. Katika upande wa michezo wa gazeti la Nipashe habari iliyopamba ukurasa huu yasema tamasha Simba usipime, kazi ya Uturuki yaonekana, Nyoni amnyanyua Mo. Na habari nyingine ikisema Yanga yatafuta kasi kwa Lipuli. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizochapishwa katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo kuna habari moja hapa ambayo imepamba ukurasa huu ikisema Simba washa mitambo taifa. Katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa michezo linatufungia uchambuzi wa habari za michezo kwa siku hii ya leo. Habari kuu yasema tatizo la Yanga si fedha za Manji pekee, ni habari iliyopamba ukurasa wa michezo wa gazeti la Raia Mwema. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga na kushukuru kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi na habari mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.